Kipindi chetu cha leo ni mahsusi kwa ajili ya kuangalia mambo yanayoondoa baraka kwenye maisha ya binadamu. Unakuta mtu anapata changamoto mbalimbali za kimaisha, lakini vipo vitu ambavyo vinachangia upatikanaji wa hizo changamoto. Tunakubali kwamba baadhi ya changamoto anazitoa Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini kwa wakati mwingine baadhi ya changamoto tunajiletea sisi wenyewe kutokana na matendo yetu ya kila siku. Kwa hivyo leo tumewaletea changamoto au mambo manne yanayoondoa baraka kwenye maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza ni swala la kutowajali au kutokuwahudumia wazazi wawili. Uislamu umesisitiza sana kuwahudumia wazazi wawili. Uislamu umesisitiza sana kuwatendea wema wazazi wawili. Kwanza tunaambiwa hatutakiwi kuabudu mtu mwingine au mwingine yeyote zaidi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Usimwabudu kiumbe, usiabudu mzimu, usiabudu masanamu wala kitu chochote isipokuwa mwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Kisha na wazazi wawili kuwafanyia wema. Kwa nini wazazi wawili? Wametamkwa wazazi wawili kwa sababu kuna watu wana kawaida ya kumpenda mzazi mmoja na kumtendea wema mzazi mmoja, wazazi wengine hawawatendei wema. Sasa Uislamu unatuamuru ni wazazi wote wawili. Wema ni ziada ya wajibu. Kwa hiyo tunalazimika kutenda wema, yaani kufanya ziada ya wajibu. Hakikisha mzazi wako amekula vizuri, hakikisha mzazi wako amelala pazuri, hakikisha mzazi wako anapata matibabu kama ni mgonjwa, hakikisha mzazi wako sehemu anayolala inakidhi vigezo, inaendana na kipato chako wewe. Wala usiwakemee na useme nao kwa hekima. Yaani usiongee na mzazi ukasema yani labda mzazi anakupigia, unaona simu yake, mzee huyu naye kesha anza. Umetakuwa umefanya dhambi, yaani unakuwa umefanya dhambi kubwa sana. Au anakuita, wewe Masudi njoo. Unasema baba nawe kila mara unaniita tu. Kwani si nimeshakufanyia vitu ulivyotaka? Hapana, hutaki kufanya hivyo. Mzazi ishi naye kwa wema, ishi naye vizuri. Usioneshe kunungunika naye, usioneshe kukasirishwa naye. Chochote atakachokuamrisha, atakachokufanyia, hicho ni wajibu wewe kukitekeleza. Wazazi wakishafariki, wema wao ni kwanza ni kuwaombea dua. Huo ndio wema mkubwa zaidi. Ni kuwaombea dua kila siku, sio siku moja tu. Ni kuwaombea dua kila siku. Lakini baada ya hapo ni kuendeleza yale mema ambayo walikuwa wanayafanya na kuendeleza undugu pamoja na ndugu zao wengine ambao wamewaacha huko nyuma. Alikuwa na kaka yake anampenda, na wewe mpende. Alikuwa na rafiki yake anampenda, na wewe mpende. Alikuwa anapenda kutoa sadaka msikitini, basi wewe endeleza ile sadaka. Yale yote mema ambayo mzazi wako alikuwa anayafanya, endeleza kuyafanya huku ukiendelea kumwombea dua. Katika hadithi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa siku moja. Akaulizwa ni tendo gani lililo bora zaidi katika maisha ya binadamu? Tendo gani lililo bora zaidi katika maisha ya binadamu? Akasema ni kuswali kwa wakati. Tendo lililo bora zaidi katika maisha ya binadamu ni kuswali kwa wakati. Akaulizwa tena, kisha tendo gani linafuata? Akasema kisha ni kuwatendea wema wazazi wawili. Matendo yaliyo bora kwanza ni kuswali kwa wakati, yani kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa wakati wake, kisha kuwatendea wema wazazi wawili. Unaona sasa wazazi wanafuata baada ya Mwenyezi Mungu. Kila mara wanapotajwa wazazi wanatajwa baada ya Mwenyezi Mungu. Tena Mtume aliwahi kuwauliza watu akasema, je, nikuelezeni madhambi makubwa sana? Nikuelezeni madhambi makubwa sana au madhambi makubwa zaidi? Akasema wale masahaba zake akasema, naam, tuelekeze ewe Mtume. Akasema ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuwavunjia heshima wazazi wawili. Ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuwavunjia heshima wazazi wawili. Kutowaheshimu wazazi wawili ni dhambi moja ya madhambi makubwa sana ambayo imewekwa daraja moja pamoja na daraja la ushirikina. Daraja la ushirikina ni daraja la kama vile tuseme daraja la uchawi au daraja la kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Huo ndo Ndio ushirikina. Pia Mtume akasema dua ya mzazi kwa mtoto wake haikataliwi. Dua ya mzazi kwa mtoto wake haikataliwi. Sasa hapa ndipo tunakuja kwenye somo letu kwamba baraka za maisha ya binadamu zipo katika kuwatendea wema wazazi wawili, kwa sababu dua atakayokuombea mzazi wako, hiyo ni dua ambayo haitakuja kukataliwa na Mwenyezi Mungu. Ukimtendea wema mzazi, mzazi akifurahi, akishukuru, akikuombea dua, basi hiyo dua kwa Mwenyezi Mungu itafika. Na usipomtendea wema mzazi wako, mzazi akinung'unika, hata kama hajakuombea dua mbaya, kitendo cha mzazi kuishi kwa masononeko juu yako wewe mtoto wake, ile hali pia Mwenyezi Mungu anaipokea na Mwenyezi Mungu mwenyewe ataamua kufanyia nini. Usimuite kwa jina lake, ne? Unamuita tu we Masudi, we Mfaume. Hapana, mzazi anaitwa baba, au kama kuna jina jingine zuri ambalo kwa jamii yenu au kwa mazingira yenu mnaitana jina zuri lenye heshima, basi utamuita kwa jina hilo, lakini usimuite kwa jina lake, au usimuite kwa lile jina we Mama Abdalla. Hapana, huyo ni mama yako, muite mama. Wapo watoto wanaita wazazi wao kwa majina ya namna hiyo. We Mama Shani, usimuite Mama Shani, muite mama. Huyo ndo mama yako, hauna mama mwingine zaidi ya huyo. Jambo la pili ambalo linaondoa baraka katika maisha ya binadamu ni uzinifu. Swala la uzinifu watu tumelichukulia kama ni swala jepesi, swala dogo, swala la kawaida, kama vile ni tendo la kila siku. Lakini uzinifu ni kitu ambacho kinaondoa baraka katika maisha ya binadamu. Hakuna dhambi kubwa baada ya shirki kuliko mwanaume kuweka mbegu zake katika sehemu isiyokuwa ya halali. Yaani mwanaume unaenda kuweka mbegu sehemu isiyokuwa ya halali, huo ni uzinifu, ni uzinzi, ni moja ya madhambi makubwa sana ambayo pia daraja yake ipo sawa sawa na daraja ya ushirikina. Sasa ona jinsi gani swala hili la uzinifu limekuwa zito mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume pia alitufundisha, aliwauliza watu wake, je, nikufundisheni madhambi saba yanayoangamiza? Nikuambieni madhambi saba yanayoangamiza? Masahaba akasema ndiyo, tuambie Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni yapi hayo madhambi saba ambayo yanaangamiza? Akasema kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, yani kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Pili akasema ni uchawi. Tatu ni kuua bila hatia. Unaua mtu bila sababu ya msingi, mtu hana makosa. Mtu ambaye ameruhusiwa kuuliwa ni yule mtu ambaye sheria yenu inamhukumu kwamba ukifanya kosa hili kwa sheria tulizowekeana katika nchi yetu adhabu yake ni kifo. Hapo mtu akiuliwa anakuwa hana makosa, lakini nje ya hapo kwenda kuua mtu asiyekuwa na hatia, hilo ni dhambi katika madhambi makubwa sana. Lakini dhambi nyingine ni dhambi ya kula riba. Ni dhambi ya nne ni dhambi ya kula riba. Dhambi ya tano ilikuwa ni kula mali ya yatima. Kula mali ya yatima. Tunachukulia kitu kama ni kitu chepesi hivi. Ukiona labda mzazi amefariki, ameacha mali, wewe unataka uchukue wale mayatima uishi nao ili uweze kunufaika na zile mali zao. Kula mali ya yatima ni katika madhambi makubwa sana. Swala la sita ni dhambi ya sita ilikuwa ni kukimbia vitani. Kukimbia vitani, yani tunapigana kuitetea nchi, alafu wewe unawasaliti wenzako, unakimbia. Yani wenzako tunaungana hii bwana, Tanzania tuitetee bwana, tumeshavamiwa. Alafu wewe unaangalia kulia na kushoto, unatukimbia wenzako. Hiyo ni katika madhambi makubwa sana. Lakini dhambi la saba kwa ukubwa ni kuzini na mke wa jirani yako. Yaani kuna swala la uzinzi, alafu kuna swala la kuzini na mtu aliyekwisha olewa. Kuzini na mke wa mtu, hiyo ni kubwa zaidi. Kuzini na mume wa mtu, hiyo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anakataza ili swala la uzinzi. Mwenyezi Mungu na mtume wake ametukataza katika swala la uzinzi, na katika hadithi nyingine mtume akasema azina yurithul fakr, Uzinzi, zinaa inaletesha ufukara. Uzinzi, zinaa inaletesha umaskini. Sasa usione mambo yako hayaendi sawa ukatafuta mchawi. Hapana, acha tabia ya uzinzi, uishi vizuri. Ulevi, kamari, kuabudu masanamu, kupiga ramli ni uchafu na ni katika makazi, yani katika kazi za shetani. Basi jiepusheni navyo ili mupate kufaulu. Kauli ya kuzingatia hapa ni kauli mbili. Kwanza ni katika kazi za shetani. Ni katika kazi za shetani. Maana ukiona wewe upo katika masuala hili la ulevi, kamari, kuabudu masanamu, kupiga ramli, ujue kwamba unafanya kazi ya shetani. Lakini jambo la pili ni uchafu. Ni uchafu. Na mwisho zaidi Mwenyezi Mungu anatuambia tujiepushe navyo ili tuweze kufaulu. Kumbe tusipojiepusha, tukijikita katika ulevi, tukijikita katika kamari, kuabudu masanamu, kupiga ramli, hapo tutakuwa hatufaulu katika maisha yetu. Ya kuwanunulia watu pombe, nawe pia unalaaniwa. Na si hayo tu, anasema hata yule anayekula bei yake, yule anayekula bei yake, anayekula bei yake ni yule ambaye mimi nikiuza pombe hela anayopata anakuja kukupatia wewe. Kwa hiyo wewe ukikubali kupokea ile hela ya pombe, basi na wewe pia unaingia katika ule mkumbo wa kulaaniwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ulevi. Mwenyezi Mungu pia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kinacholewesha kwa wingi ni haramu hata kidogo chake. Kinacholewesha kwa wingi ni haramu hata kidogo chake. Kwa maana gani? Siku hizi kuna kundi la watu wanasema kwamba mimi sio mlevi, mimi ni mnywaji, mimi naonja tu. Napiga zangu bia moja mbili, safi kabisa, naendesha gari yangu narudi nyumbani, sina shida, mimi sio mlevi. Mtume kishasema kwamba kinacholewesha kwa wingi wake basi ni haramu hata kidogo chake, hata kichache chake. Kwa hiyo sisi tunaosema kwamba mimi sio mlevi, mimi ni mnywaji, naonja tu kidogo, ujue kwamba na wewe upo katika kundi hilo la haramu, katika kundi hilo la dhambi, katika kundi hilo la watu ambao wanaondoshewa baraka za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ulevi. Lakini kitu cha nne ni dhuluma. Kitu cha nne ni dhuluma. Watu wanaondoshewa baraka katika maisha kwa sababu ya dhuluma. Unakuta mtu ana biashara yake au ana ofisi yake, lakini anawadhulumu wafanyakazi wake. Jua kama biashara yako itakosa baraka kwa sababu unawadhulumu wafanyakazi wako. Lakini hata wafanyakazi nao wanawadhulumu mabosi zao. Basi jua na wewe utakosa baraka kwa kumdhulumu bosi wako. Sivyo tu, bali hata watu ambao wanawatumikisha watu wakashindwa kuwalipa kwa wakati. Mtume anasema mlipeni mfanyakazi wenu ujira wake, yani mlipeni mfanyakazi ujira wake kabla halijakauka jasho lake. Umemtuma mtu kazi, kwenye kumlipa unaanza kumzungusha. Bwana, hela yangu vipi? Kazi nimemaliza. Umempa sehemu alime, bwana kazi nimeshamaliza kulima, hela vipi? Njoo kesho, njoo kesho kutwa, fanya hivi hivi na vile. Unamzungusha, unamzungusha, unamzungusha. Hicho unachokifanya kitakosa baraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume akasema ogopeni dua ya aliyedhulumiwa, ogopeni dua ya aliyedhulumiwa, kwani haina kizuizi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ogopeni dua ya aliyedhulumiwa, kwani haina kizuizi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini haina kizuizi mbele ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu hakubali mtu kudhulumiwa. Sasa kama hakubali kudhulumiwa, na wewe ndo ambaye umemdhulumu, basi yule aliyedhulumiwa akikuombea dua yoyote atakayokuombea mbele ya Mwenyezi Mungu, iwe nzuri iwe mbaya, yani vyovyote atakavyokuombea, hiyo dua kwa Mwenyezi Mungu itafika kama ilivyo.